Sound nilikwambia, lakini ametubariki, si kweli? Kuna inaitwa worship experience, tumealikwa na Pastor Kingsley kule Kayole pale Maria hapo chini tu, na ametualika sasa, akanialika kama mhubiri. Mimi nikasema nipeleke nani? Victoria. Sasa nilimwambia tuize sauti Charles, ndio akienda pale asianze nipatie maji. Bwana Yesu asifiwe. Lakini si ametubariki. Pigie makofi mazuri basi. Haleluya. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Oh. Haleluya. Oh. Wote tuimbe Hosanna. Haleluya. Oh. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Sote tuimbe Hosanna. Haleluya. Oh. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Tuseme Hosanna. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Haleluya. Hosanna. Bwana Yesu asifiwe. Elizabeth, na uende na hizi pia za watoto, eh? Ziko hapa. Na hata ulikaa huko nyuma kuna hapa mbili, kuna viti nyingi. Watoto mfuate Elizabeth awekee maji. Na mtakuwa wahubiri kesho watoto, mkumbuke. Sasa ukiwa mtu akunywa kunywa maji ovyo ovyo. Praise the name of the Lord. Anyway, hallelujah. Tumeanza leo na spirit of prosperity, ni sawa? Nataka iambatane na hii neema ambayo nimekuombea na ambayo nakuombea mpaka tuingie kwa sherehe ya Joshua and Caleb. Nataka upokee hiyo neema na that spirit of Joshua and that spirit of Caleb. Njoroge, lazima tupande wakati wa ukame na tuvune mara 100 in the name of Jesus. Now, number one, tukisoma Numbers, soma Numbers 13, number 25. Ndio tutoe maneno kadhaa pale. Kwenye kitabu cha Numbers, kwenye kitabu hiki cha Numbers, tikutaya sitwa yaku na makanana watumie na waku atune nguvu. That is chapter 13, number 25. That is Numbers. Je, nitakunga.
Inasema hivi: wakarejea baada ya kuipeleleza nchi
Inasema baada ya kuipeleleza nchi,
mwisho wa siku 40.
mwisho wa siku ya 40
Wakaenda wakafika kwa Musa
wakaenda wakafika kwa Musa na kwa Harun
na kwa Haruni na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli
na kwa mkutano wote wa wana wa Israeli
katika jangwa la Parani
pale katika jangwa la Parani pale Kadeshi,
huko Kadeshi. Wakawaletea habari
wakawaletea habari
wao na mkutano wote,
wote pamoja na makutano,
wakawaonyesha matunda ya nchi.
wakawapatia matunda ya nchi.
Wakamwambia wakasema,
Wakamwambia wakasema, sisi tulifika ile nchi, ile nchi uliyotutuma, na hakika yake
tulifika nchi ile uliyotutuma, na hakika yake ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali.
hiyo nchi imejaa maziwa na imejaa asali. Tumeenda hata Grapes. Twende.
Na haya ndiyo matunda yake.
Ehe.
Lakini watu wanaokaa katika nchi
Lakini wale watu wanakaa katika hiyo nchi, hao watu ni hodari
ni hodari, na miji yao ina maboma.
na miji yao iko na maboma, they have estates. Twende.
Nayo ni makubwa sana.
Nayo ni makubwa sana.
Na pamoja na hayo tuliwaona wana wa Anaki huko.
Na pamoja na hayo tuliwaona wale giants Waanaki wako pale watoto. Twende.
Amaleki anakaa katika nchi ya Negebu,
Naye Amaleki anakaa katika hiyo nchi ya Kalebu hiyo, pamoja na Muhiti yule mchawi, pamoja na Myebusi, pamoja na yule Muamori mwenye kutengeneza high places.
na Mhiti na Myebusi na Mwamori
Twende.
wanakaa katika milima,
Wao wanakaa katika ile milima,
na Mkanaani anakaa karibu na bahari
naye Mkanaani anakaa karibu na bahari.
na kando ya ungo wa Yordani.
Twende.
30. Kalebu akawatuliza watu mbele
Kalebu akatuliza watu mbele ya Musa.
ya Musa, akasema, na tupande
Twende. Twende. Na tupande bara, twende vitani,
mara tukaitamalaki,
twende mara tutaitamalaki, tutaitawala,
maana twaweza kushinda bila shaka.
maana twaweza shinda bila shaka. Hiyo mstari wa,
30.
hebu soma wa Kisungu hiyo mstari wa 30.
Then Caleb silenced the people
Quieted the people
before Moses and said, "We should go up and take possession
and they said, we should go up and get possession of that land,
of the land, for we can certainly do it."
for we can certainly, tunaweza tukafanya haya mambo, tunaweza pigana hizi vita na tukachukua hii nchi, tunaweza take the possession. Hallelujah. Twende.
But the men who had gone
Lakini wale wanaume walioenda
up with him said,
pamoja naye na Joshua akasema,
"We can't attack those people.
hawa watu hatuwezi kuwashinda. Mkumbuke walikuwa watu 12. Sasa wawili ndio wameleta ripoti, the Caleb and Joshua. Sasa sikiza ripoti ya hao watu 10 ambao wanataka kukutoa kwao. Twende.
We can't attack those people.
Hatuwezi piga hawa watu,
They are stronger than we are."
maana wao wako na nguvu kutuliko.
And they spread among the Israelites a
Wakapeana hizo habari kwa Waisraeli.
bad report about the land
That the bad report about the land ambao wamekuja wakibeba matunda yake. Twende.
they had explored.
Twende.
They said, "The land we explored devours those living into it.
Wakasema,
All the people we saw there are great size.
watu wale ambao tuliona hapo, they are great in size.
We saw the Nephilim,
Manefili walikuwa wamezaliwa na malaika na wanawake, binti za wanadamu.
the
Bwana Yesu asifiwe. Malaika waliona wanadamu. Hebu bigi pause kidogo hapo. Nephilims ni uzao uliozaliwa na malaika. Kuna malaika ambao waliona binti za wanadamu wakiwa warembo sana, na wakaja wakakawa na wao, ndio wakazaa hiki kizazi. Praise the name of the Lord. Sasa dada zangu, munisamehe kwa hili kidogo tu. Hallelujah. Pia dada kwa mahali, you are beautiful. Hallelujah. Mwambie unaweza attract hata malaika. Imagine wakatoka mbinguni wakakuja. Walitempt mpaka malaika wakakuja sababu ya urembo wao. Bwana Yesu asifiwe. Na waomba sometimes mwangaliange mavazi vile unavaa, because you are beautiful. Sababu kama uta attract malaika ashuke aje hiyo utukufu yote, naye yule mwanaume ako hapa kwa mitaa itaendaje?
Si wanakufa wengi. Haleluya. Si mnakausha wengi kwa barabara bila kujua. Maana hawataongea, hawatawaambia. Dada zangu, Bwana Yesu asifiwe. Geukia dada mahali mwambie you are beautiful. Mwambie you are beautiful. Mpaka iingie. Bwana Yesu asifiwe. So sometimes ni vyema uangalie how you dress. Hallelujah. Ndio sikaushe wanaume wengi, na niligundua hata si men peke yao, even your fellow ladies, mnaweza kausha watu wengi sana kwa hii barabara. Uone mwanaume mzima mwenye mvi amekuangalia, mumeenda mpaka umeenda, sio umekausha tayari, hata si amesahau na ya kwamba ako na mvi. But beautiful. Praise the name of the Lord. You are so beautiful. Sijui nitaiweka aje ndio iwe more beautiful than ile ambayo unafikirianga. Eh? You are? Nikiembe sisikii. Bwana Yesu asifiwe. So malaika waliona mpindi za wanadamu na wakaona vile walivyo warembo, na wajamaa wakasahau na utukufu yote. Haleluya. Na wakaja ndio wamezaa the Nephilims. So sometimes angalia vile tunajua umeishi na hii mwili miaka ngapi? Yeah? Taja ile ya kwako. Si umekaa nayo hiyo miaka, wewe umeizoea. Lakini kuna mtu pale nje, haleluya, hajafanya nini? Hajaizoea. Haleluya. So wewe utaweza vaa just because ni mavazi. Bado umezoea, hakuna, yani no big deal, no big deal. Lakini there is a big deal. Hallelujah. Maana you are beautiful. You are so beautiful. So unajipanga vizuri vile unavaa, ndio at least ukitembea kwa barabara wanakuwa na amani kidogo. Wachana ule mwana wa kuangamia, maana kuna yule ambaye ni wa kuangamia tu, hata mtu avae nguo gani bado ngona za kwake. Praise the name of the Lord. Lakini pia jirani huyo dada mwambie try your best. Yeah. Try your best. Just try your best. Unajua hakuna vazi huwezi vaa ukawa smart. Kila vazi unavaa tunakuwa beautiful. Si ni kweli? Anyway, wacha tuingie kwa neno. Tuikutaya wamakanwana. Twende kwa hiyo verse inasema
We saw the Nephilim there.
tukaona the Nephilim there.
We seemed like grasshoppers in our own eyes,
Yaani tukiwa katikati yao, maana walikuwa wamezaliwa na malaika. Sisi tulikuwa tunajiona like a grasshopper. Twende.
and we looked the same to them.
Na hivyo ndivyo hivyo tulivyowaona, ndivyo na wao walituona. Bwana Yesu asifiwe. Tuendelee.
Chapter 14.
Twende tu.
That night all the members of the community raised their voice and wept aloud.
Ehe. Wakalia sana watu wa hiyo boma.
All the Israelites grumbled against Moses
Israeli wakalalamika mbele ya Musa, maana kuna watu 10 ambao wamewaletea habari mbaya.
and Aaron.
Ehe.
And the whole assembly said to them,
Na the whole assembly ikasema, twende,
"If only we had died in Egypt
afadhali tungeaga tukiwa wapi? Kule Misri, tungekufa tukiwa Misri,
or in the wilderness.
ama pale katika jangwa, maana habari mbaya kimeondoa ahadi zote ambazo wamepewa na the 10 spies.
Why is
Spies. Twende.
Why is the Lord bringing us to this land
Kwa nini Mungu anatuleta kwa nchi? Wamesahau yote imetrainiwa.
only to let us fall by the sword?
Sasa hata wamekufa kabla hawajaenda vitani, maana wanalia ndio twende kuanguka kwa upanga. So already wamekufa, wako hai wakiwa wamekufa. Twende.
Our wives and children will be taken as plunder.
Hata watoto wao na wake zao already wamewapeana in captivity, hata kabla hawajaenda vitani. Twende.
Wouldn't it be better for us to go back in Egypt?
Ingekuwa vyema sana sisi turudi Misri.
And they said to each other,
Na wakanena wao kwa wao,
we should choose a leader and go back to Egypt.
tuchagueni wale watu wa kurudi nyuma, tuchagueni our leader aturudishe wapi? Misri. Twende.
Then Moses and Aaron fell face down
Wakaanguka Musa na Aaron, wakaanguka mbele zake Bwana.
in front of the whole Israelite assembly gathered there.
Twende.
Joshua son of Nun
Joshua son of Nun,
and Caleb son of Jephunneh,
Caleb son of Jephunneh,
who were among those who had explored the land,
ambao walikuwa pamoja na wale walienda kuspy the land, wakararua mavazi yao,
tore their clothes and said to the entire Israelite assembly,
wakaambia Israeli wote,
the land we passed through
ile nchi ambayo tumeenda,
and explored is exceedingly good.
hiyo nchi ni nzuri sana.
If the Lord is pleased with us,
Kama Bwana atatuonea neema,
he will lead us into the land,
atatuongoza kwa hiyo nchi,
a land flowing with honey and milk,
nchi ambayo inatiririka maziwa na asali,
and will give it to us.
na atatupatia hiyo nchi.
Only do not rebel against the Lord,
Don't rebel against the Lord,
and do not be afraid of the people of the land,
na usiogope sababu ya wale watu wa hiyo mji, hiyo nchi,
because we will devour them.
maana tutawararua.
Their protection is gone.
Their protection,
Is gone.
kwa Kiswahili, their protection verse,
Verse 9.
their protection is sende.
Anasema hivyo, lakini msimwasi Bwana
Msimuasi Bwana,
wala msiogope wale wenyeji wa nchi,
msiogope wenyeji wa nchi,
maana wao ni chakula kwetu.
maana wao ni chakula kwetu.
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa.
But the Lord is with us.
Haleluya. Lakini Bwana hako pamoja na sisi,
Do not be afraid of them.
na msiwaogope wale watu. Twende
But the whole assembly talked about stoning them.
sasa. Ile wolf nini kasema wacha tuwapige mawe.
Then the glory of the Lord appeared
Then the glory, utukufu wa Mungu kashuka sababu ya watu wawili, Caleb and Joshua. Twende,
at the tent of meeting to all the Israelites.
twende.
The Lord said to Moses, how long will these people treat me with contempt?
Kaambia Musa, nitakaje nao watu wanifanyia ila hizi zote?
How long will they refuse to believe in me?
How long? Hiyo kitu inaniumizanga. How long will they refuse to believe in me?
They refuse to believe in me.
Rudia pole pole. How long
How long will they refuse to believe in me?
will they hesitate to believe in me? Najua nimeongezea kwangu. Soma tu kwa pole bigi hiyo verse.
How long will they refuse to
How long will they refuse to believe in me?
believe in me? In spite of all the signs
In spite of all the signs
I have performed among them,
I have performed before them,
I will strike them down
I will strike them down
with a plague and destroy them.
with a plague and destroy them.
But I will make you into a nation greater
Na wewe nitakufanya kuwa taifa kubwa sana,
and stronger than they.
and more stronger than they. Yani mtu mmoja atafanywa kuwa taifa Kubwa na taifa yenye uwezo kuliko hao watu. Twende.
Moses said to the Lord,
Moses akamwambia Bwana,
then the Egyptians will hear about it.
lakini wa Misri wataona hii maneno.
By your power you brought these people up from among them, and they will tell the inhabitants of this land about it.
Twende. Twende.
They have already heard that you, the Lord,
Wamesikia ya kwamba wewe Bwana
are with these people, and that you, Lord, have been seen face to face, that your cloud stays over them, and they go before them in a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night.
uko pamoja na hao watu. Twende. To face to face, twende. Ehe. Twende. Sasa namueleza yote ambao imekuwa kwake nao watoto wa Israeli. Ndio ukasome that story ndio uone ikisema ya kwamba the two men had a different spirit. By the 10 walichangamsha the whole Israelites, hata wakawafanya waasi. Haleluya. Kabla tuingie kwa hiyo topic, kwa hizo dakika mbili tatu, usije hata ukatembea hata siku moja na mtu ambaye huongea kushindwa, atafanya hautaingia kwa baraka zako. Maana vile mtu aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Hawa wa 10 waliona wale wa Amaleki, the Nephilims, wale wameitwa Nephilims, the giants, the sons of Anak, waliwaona hao watu na kweli wakiwa katikati yao wakashiona wakiwa panzi. Haleluya. Wakasahau na uzuri wa ile nchi totally, ambao wamebeba matunda yake na wamekuja na hiyo matunda, wakasahau kabisa na chote wameona. Sasa the enemy ikawa not the Nephilims hizo, not the Ammonites, not the sons of Anak, but their enemy akatan akawa their fear. Praise the name of the Lord. Maana Bwana alikuwa ameondoa uwezo juu ya wale watu, kalikuwa amewaondolea kila kitu ambacho wangeilisisti nacho, na akawapa ile nchi Israeli akiwa mnyonge. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wale 10 wameenda, wameona hao watu, wakaanza kutetemeka, hata wakaanza kupeana watoto wao. Wanasema wale watu watatuua kwa upanga. Already mauti imealikwa kwa hiyo kambi, wake zetu na watoto watatwaliwa. Already wamepeana watoto wao matekani just because of fear. The greatest enemy zao ilikuwa fear, not the sons of Anak, si wale majitu. So ukitembea na mtu ambaye hana imani, kile atakupanda ni the greatest enemy, the fear. Hallelujah. That is the greatest enemy. Our greatest enemy, hata si wale wachawi na washirikina. Hao tunaweza waseta kwa nyayo zetu. Niliwaambia kuhusu ule ndugu alienda na msichana ambaye alikuwa anachumbia. Niliwaeleza that story. Nikarudi nikawaeleza ile story ya wale wadada na ndugu ambao waliitwa kuombea ule mdada na ule ndugu wa pale Matuu somewhere pale karibu na ile mto ya Athi River. Mnakumbuka hiyo story? Mnaikumbuka? Wale walienda kuombea ule alikuwa anajigeuza kuwa mamba. Bwana Yesu asifiwe. Na wakaenda wakaimba cha kutumaini, ila damu yake Yesu sina. Praise the name of the Lord.
Lakini saa ile alisemekana wataletwa mzee wa boma, na mlango ikafunguliwa, mamba akatokea. Walikuwa wanapambania hapa kwa hii mlango. Praise the name of the Lord. Ile cha kutumaini sina ila damu yako Yesu. Wakasahau yo mguu niponye. Na najua kama ungekuwepo ungekimbia pia. Niulizie jirani kama angekaa pale. Mnaitiwa mzee wa mboma, anatokea mamba. Maana huyu yule alikuwa amejibadilisha, alikuwa anateka samaki kwa hiyo njia, walikuwa anaruka kamba fulani, anageuka anakuwa mamba, anaingia kwa maji, anateka samaki. Sasa mvua ilikanyesha ikabeba ile mitego yake, ile kamba, na akawa mamba. Ndugu ameitwa ndugu, wameokoka Yesu, na waende waombee yeye. Nikawaambia habari za ule ndugu ambaye alienda na ule dada. Yeye amesema acha niingie kwa bathroom, akirudi nyoka kolo. Ungekumbuka Jesus. Hallelujah. Maana your enemy sio snake. Hallelujah. Your greatest enemy ni fear. The greatest enemy ya wale wapendwa haikuwa ile mamba. Their greatest enemy ilikuwa ni fear. Maana hata kule kujaribu hakukuwepo. The fear drove them out. Bwana Yesu asifiwe. So the fear iko na uwezo wa kukudrive out of your territories, the territories of your blessing, na maeneo yako yote ya kubarikiwa. Yakishwa tena, yakishwe. Sijui kuna joto nyingi kuliko Mungu atupe mvua in the name of Jesus. Hallelujah kanisa. Kuoga kunaweza ukakufuruga hata ukasahau the great God you serve. The ten waliona bahari ya Shamu ikipasuka, waliona Mungu akipigania vita, but the sons of Anak wakafanya Israeli yote ayeyuke, aseme eli turudi wapi? Misri. So your greatest fear is your greatest enemy. Your greatest enemy is your fear. Bwana akupe the whole-hearted faith. A whole-hearted faith. Amondi, tutaishangalia baadaye, nisikize tu mama. A whole-hearted faith. Bwana Yesu asifiwe. Bwana tupatie courage. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna kama, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama. Saa ile tunasema hakuna Mungu kama wewe. Alituambia ako more near to us than our brothers, and so yeye will take over our lives. Bwana Yesu asifiwe. So kile courage ambao ndugu wako nayo, wanasema the Lord is with us. Wale tutawapiga watachukua chakula kwetu. Ile nchi ya asali na maziwa tutaipokea.
Possessed the land before they entered. Bwana Yesu asifiwe. Ile imani yao kaioni pale majitu, imani yao haioni zile miji ambazo ziko fortified pamoja na ile jeshi. Imani yao haioni ya kwamba walikuwa mateka wa Farao, na ya kwamba ile kazi walikuwa wanajua ni ya kutengeneza matofali. Wanajiona wanajeshi makomando. Haleluya! Wanajiona watu ambao wataweka majitu chini. Praise the name of the Lord. Their courage. Man, without courage, no faith. Kwani wale wenye kwenda kuletewa ile mamba mtu, si ungewauliza njiani, wangesema tuko na imani, ile mboma tutaitetemesha na maombi. Waliitetemesha. Bwana Yesu asifiwe. Waliacha mtu mamba pale, akaanza kutafutiwa mganga wazemu wakamute. Haleluya! Na sio kuna mtu alikuja akamwambia, yani wewe usijali, kwenu meta wangulia, kuna watu wanaitwa ngulia maunga masenso wanasimamishanga wakamba kuwa hata mtafsiri
Wanasimamisha nzou.
mamibuba muti wanaipulisia kamuti na meto ndo sanzo tena wanafanya hiyo nzo hiyo isubae, na ni kweli. Haleluya! Lakini ndani ya wale ngulia moyoni mwao they just have that courage ya kwamba nikiipulizia hii itasimama. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna mahali hapo kulikuja, ilikuwa nzo pia, ilikuwa elephant hiyo, ndovu. Kila muokole, kila Mkristo walikuwa kule wakiiona kule. Until mzee mmoja alikuwa mchawi, akaambia watu, akacheka akasema, hii nimetwekea nyama, hii ni mboka yakwa, yaani hii nitaifanya nyama, hii ni mboka yangu. Hata kama hiyo ndovu ilimuua, lakini hata yeye alijaribu. Aliambia mke wake, kibumbuke pona, wakapa mko wapi? Mtafsiri wa Kamba hapa, niko na ndugu zangu ambao niko na Mtaita hapa, niko na Wajaluo. Mungu amenijalia, wapigeni makofi. Hatuko Wakamba pekee, tuko na Waluhya, praise the name of the Lord. Tuko na Wakikuyu hapa. So aliwaambia, aliambia mke wake na Kikamba, kama mtatafsirie, mtafsirie. Njoroge, utatafsiriwa na nani? Aliye karibu na wewe ni nani? Nione sura. Purity, tafsiria ndugu yangu hapo. Esther, tafsiria Mondi. Bwana Yesu asifiwe. Aliacha ameambia mke wake, kimakia kibundukia. Yaani si mnajua ndovu. Yote alikuwa anaita kibumbu. Nimetwikithia mboka. Wewe tengeneza uga. Na akachukua that courage. Na akaenda. Lakini wale waokole wa Kristo wenzetu, mti ukitingizwa hivyo wanasema Jesus, wakielekea mti tu ikitingizwa, mti tu ikitingisa hivi, nduru ya kwanza ni wa Kristo. Oh! Jesus,
Help me, Lord.
help me Lord. Wale wanajua ndimi wanachapa, ni mti tu ime. That is our greatest enemy.
Praise the name of the Lord. Lakini huyu mchawi alichukua courage, kasema ugali itengenezwe, hii nitaifanya kitoweo, na akateremka na miti yake. Haleluya! Akaenda akaipuliza. Kile haikufanya huyo ujinga mwingi haikupata hiyo ndovu. Ikamuona alikuwa ameikaribia sana. Sasa akitaka kuikata hapa kwa nini hapa hivi nyuma, haipake kabisa. Already ashafika hapo na kisu. Ndio hapo ilingeuka ikamufinya, ikamtupa kwa nini kwa bonde hapo, ikamwekea miti na akafa. Lakini hata kama alikufa, watu wanasemanga ya kwamba alijaribu kutengeneza ndovu kuwa nini? Kwa supu. Our greatest enemy is fear. Fear ndiyo inazaanga mashaka. Mashaka anazaliwa na uoga, ndugu zangu. Bwana Yesu asifiwe. These people demonstrated, the two people, when demonstrate a wholehearted faith, courage, and a great and a complete trust in their God. Bwana akupe hiyo imani. Bwana akupe hiyo roho. Bwana akupe hiyo neema ya hao wateule. A wholehearted faith. Bwana akupe courage and a complete trust. Bwana upende watoto wake wapitie kwa ile njia nyembamba. Kwa nini? Ili uwezo wake na nguvu zake sionekane. Maana yeye ni Mungu, atajidhihirishaje kwa dunia? Ataacha shida, si yeye ataleta. Itembee katika street yako, katika maisha yako, hali ambayo kila mtu akiona kanasema hii fulani ataenda nayo, yaani wafanye kila kitu yote, lakini katika hiyo hali Mungu ajitukuze kwa hiyo hali. Bwana Yesu asifiwe. Wale watu ambao walikuwa hawana imani kwa huyo Mungu wanageuka wote. Haleluya! Wanasema nitaenda kuabudu Mungu wa fulani, hakika niliona na sasa nimeona. Lakini wakati hii hali ipo, tuna tremble before hiyo hali, kitu ambacho kinamnyima Mungu nini? Utukufu. Praise the name of the Lord. Nipe simu nijue saa. Situmalizie hapo, maana hii topic ni ndefu, nataka kuenda nayo polepole kwa utaratibu tu. Haleluya. Soma Numbers 14:30. Kuna Mungu kama wewe. Emmanuel, shika keyboard namaliza. Ngine tutaendeleza siku hiyo ingine. Si wenye macho simusome.
Inasema hivi:
Except for Caleb the son of Jephunneh. But soma.
hakika yangu hamtaingia nyinyi katika nchi
Hakika yangu hamtaingia nyinyi katika nchi
ambayo niliinua mkono wangu
ambayo niliinua mkono wangu
ya kwamba nitawaketisha humo,
ya kwamba nitawaketisha, hamtaingia,
isipokuwa Kalebu mwana wa
isipokuwa Kalebu mwana wa Yefune
Yefune na Yoshua mwana wa Nuni.
na Yoshua mwana wa Nun, ndio ambao wataingia katika hiyo nchi hiyo ambayo niliwaapia kuwapatia.
Tutakuja kuanzia hapo Sunday. Hallelujah. Wacha tuanzie hapo siku tutakapokutana hapa tena. Praise the name of the Lord. Ambia jirani, try to demonstrate a wholehearted faith, courage, and a complete trust in the Lord your God. In Jesus' name. Mwambie just try. Hallelujah. A wholehearted faith, courage, and a complete trust in the Lord. Na shida hii itatendeka. Aliwapitisha kwa bahari ya Shamu. Red Sea iko pale, kunaonekana hakuna barabara. Wengine wanalia, Musa hakuna fimbo lake. Maana huwezi kosa, wewe ukosi kitu ambacho Mungu anaweza tumia kuokoa maisha yako. Hata ule mama wakati wa Elisha alikuwa na tumafuta kidogo kwa chupa. Haleluya. Tuache tuanzie hapo basi Sunday ama Wednesday kama Mungu atatukutanisha. Hakuna Mungu. Wholehearted faith. Maana your greatest enemy is fear. Peter mnamjua akitembea juu ya maji. Wakati alianza kuzama, Yesu anamwambia endelea, mbona ulishuku? Mbona uliweka shaka? Emmanuel, endelea. Nini?